Alafu nakuta sasa vile mafuta imeongezwa, sasa sisi kwetu wana bodaboda na watu wa magari itakuwa kazi ngumu sana, kwa sababu kwa sasa ukiambia mtu aongeze pesa hana pesa.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule State House kwa sababu sasa ni kipindi kigumu kwa William Samoei Ruto, kwa sababu wananchi vijana wa Gen Z wameanzisha vuguvugu la kureject fuel prices. Hizo ndio habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari kule kwenye mitandao ya kijamii kutoka X, Facebook pamoja na kule TikTok. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na maandamano ambayo yamepangwa wiki ijayo, na waomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto, na ni kipindi ambapo William Samoei Ruto amejipata taabani tena na hiki kizazi cha vijana wa Gen Z. Mwaka wa 2024 waliingia kwenye maandamano mpaka wakaishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kufanya mageuzi na pia kukataa kuimplement finance bill ya mwaka 2024 2025. Hii broad based government ambayo tunaiona leo hii ni kwa sababu ya yale maandamano ya vijana wa Gen Z. Na sasa kipindi hiki maandamano yatakuwa ni tofauti sana kwa sababu Rigathi Gachagua, kiongozi wa the United Opposition, atakuwa anashiriki kwa mara ya kwanza, watazamaji wangu, tangu kuondolewa ofisini. Sasa tutashuhudia Rigathi Gachagua akiongoza maandamano hapa nchini Kenya. Kabla sijawekea hii video kuwaonyesha vile ambavyo baadhi ya viongozi wanaendelea kujiandaa na kuzungumzia kuhusiana na vijana wa Gen Z kuingia kwenye maandamano, ningependa tu kuwafahamisha kwa kiufupi bei za mafuta vile ambavyo zilivyo hapa Afrika Mashariki. Nazungumzia Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Na tukianza na kule Rwanda, watazamaji wangu, bei ya petroli inatoka shilingi 205 na bei ya diesel inatoka 196. Ukienda kule Uganda bei ya petroli inatoka 186 na bei ya diesel inatoka bei ya 181. Ukikuja nchini Tanzania bei ya petroli ni 191, bei ya diesel ni 194, bei ya mafuta taa ni 184. Ukikuja hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, ndio bei zimeweza kupanda juu zaidi kwa sababu petroli inauzwa sasa hivi kwa shilingi 206.97, mafuta ya diesel yanauzwa shilingi 206.84, halafu mafuta ya taa yanauzwa shilingi 152.78. Katika hizo nchi zote tunaona ya kwamba mafuta ya taa hapa nchini Kenya ndio yako na bei kidogo, lakini bei ya petroli pamoja na diesel zimeweza kupanda maradufu. Ni jambo ambalo watazamaji wangu, wananchi wanaendelea kulizungumzia vile ambavyo litapandisha gharama ya maisha, lakini licha na kuwa yamepandishwa, kuna viongozi ambao hawaoni ule mzigo ambao wamewapatia wananchi. Kuna viongozi ambao bado wanamtetea William Samoei Ruto ati kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea kule Iran ndio vimeweza kusababisha bei ya mafuta iweze kupanda hapa nchini Kenya. Kwani Uganda, Tanzania na kule Burundi, kwani wako nchi tofauti na sisi? Hata wao wako hapa barani Afrika, na tuelewi ni kwa nini bei zao ziko sawa, mafuta unaona yamebaki tu kawaida, lakini hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, wananchi wanashangaa mbona sisi ndio tumepandishiwa bei ya mafuta kwa kiwango hicho. Hebu sikiza ujumbe, mtazamaji wangu, kutoka kwa mmoja wa wabunge wa UDA, Mheshimiwa Oscar Sudi, akizungumzia kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta na akiwakashifu viongozi wa the United Opposition huku akiendelea kujipanga kuingia kwenye maandamano wiki ijayo. Kabla sijakuwekea hii video, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wamunyoro na timu yako, Wamunyoro Express, naona munasema mafuta imepanda bei, lakini nyinyi Wamunyoro na hiyo timu yako, yani hakuna mtu anafikiria hata kidogo, yani kufikiria hata kidogo tu. This problem ni ya international, si ya Kenya, sio ya Mlima, si ya Rift Valley, si ya Coast, si ya Nyanza, ni shida ya international.
Yaani hata wenye wamesema hapo juu yenu hawawezi kuambia hapo tunatupa mbao. That's why ukiona Eugene amepigika mpaka ni kama hata kichwa haifanyi. Ukiona Matiang'i, you don't I don't know, I think there's a problem with you Matiang'i. Hujawahi pitia hiyo vitu unapitia hiyo ya opposition. That's why saa yote unalala hata ukisimama. Kama leo umekuwa na shida, unataka kulia, sijui unataka kufanya nini, eh? Hata ukiongea yani akili haiko hapo, iko mbali. Huyu mwingine kando yenu Kalonzo, huyu aliweka free, huyu hata hana haja. Sasa mkisema ati sijui ile mafuta ilifanyika nini, ilikuwa inafaa kuwa G2G. Kwani nyinyi ndio mlipanga G2G? Mwenye alipanga G2G hakuwa anajua alipanga G2G. Sasa niwaulize, mnasema ati wenye hiyo mafuta mara ni waziri na mwenyewe. Sasa kwani hii serikali ni ya nani? Ni ya wale wadogo ama ni ya huyu mkubwa alafu wa waziri? Sasa mkisema ati kuna deal ilifanywa hapo sijui hao wakubwa lakini wamewekelea watu wadogo. Unajua msionanga wa Kenya ni wajinga. Sasa naona hata GEN Z siku hizi online wanawauliza maswali na wanasema sasa kama hawa ndio opposition. Hata tukipatia GEN Z waendeshe nchi sahihi. Wako na akili 50 times than you guys. Yaani nyinyi.
Mtazamaji, Oscar Sudi ni kiongozi ambaye kwa kipindi kirefu hajakuwa akikubaliana na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wamekuwa wakijibizana, amekuwa akimtusi, na sasa unaona kwa mara nyingine Oscar Sudi amejitokeza ili kukashifu the United Opposition na mbinu zao za kutaka haya mafuta yaweze kuangaliwa tena, yaweze kuwa reviewed, hizi bei zitaweza kubadilishwa. Lakini hatujui serikali, watazamaji wangu, imejipanga vipi ili kushughulikia hili swala, kwa sababu Wakenya vile ambavyo wameanza sasa hivi ni kwamba wiki ijayo watakuwa wanaingia kwenye maandamano. Pengine kitambo tufike huko serikali itakuwa imereview hizi bei, lakini sioni kama kuna dalili, watazamaji wangu, kama serikali kweli iko tayari kuwasikiza wananchi, ila tu wananchi waweze kuvumilia. Labda mwezi ujao mafuta yakitangazwa tena tarehe 14, huenda kuna bei ambazo zitaweza kuteremka kwenye baadhi ya mafuta, iwe ni ya mafuta ya taa, mafuta ya diesel ama ya petroli. Lakini kwa sasa hivi serikali imefanya maamuzi, lakini maandamano huenda yakafanya mambo yabadilike, lakini wacha tuone vile ambavyo itakuwa kwanza kabla ya siku ya Tuesday, ambapo ndio maandamano ya kwanza yamepangwa na vijana wa Gen Z kuingia ili kupinga bei ya juu ya mafuta. Nakomea hapo watazamaji, lakini kwa mara nyingine nawauliza nyinyi mko na maoni gani kuhusiana na hii kupandishwa kwa bei ya petroli pamoja na diesel? Unaona kwa njia moja ama nyingine itaathiri bidhaa zingine ambazo zimekuwa zikitumia usafiri kama vile mbolea, pia vile gases zitaweza kupanda na bidhaa zingine za kawaida, hata vyakula vitaweza kupanda. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamasha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.